Siku ya leo imefanyika maadhimisho ya kilele cha wiki ya kurasa 365 za Mama Volume 3 iliyoandaliwa na Clouds Media Group, ambapo yaliweza kuhudhuriwa na watu mbalimbali akiwemo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, Waziri wa Afya Ummy Mwalimu, Waziri wa Habari Nape Nnauye, Mkurugenzi wa Clouds Media Bwana Joseph Kusaga. Kwa mara ya kwanza Clouds ilifanya kurasa za mama mwaka 2022 ambapo ilichambua siku 365 za uongozi wa Rais Samia, na sasa imekuwa ni mara ya tatu kufanya hivyo tangu Rais Samia alipoingia madarakani. Mimi naitumika Ndaba na hizi ni ripoti zaidi.
Kwa Watanzania wote, bila kujali itikadi ya vyama vyetu, tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, aendelee kutuletea maendeleo katika taifa letu, na kazi yake kubwa tumeiona, matunda ya kazi yake yamekuwa na manufaa kwetu sote. Hivyo tunahitaji kumuunga mkono tu ili kummotisha kubuni mambo zaidi, na akitoa maelekezo kwetu ili na sisi huku chini tuweze kutekeleza kikamilifu. La pili, kwa viongozi wenzangu serikalini, lakini pia hata Chama cha Mapinduzi, sisi tutaendelea kutangaza mafanikio na nawasihi tuendelee kutangaza mafanikio ya serikali yetu ya awamu ya sita. Tutumie kila fursa inayopatikana kwenye mikutano yetu ya hadhara, mikutano ya ndani, makongamano, kwa kutangaza kazi nzuri alizofanya Mheshimiwa Rais, lakini mafanikio yetu pia yatangazwe na kumpongeza wakati mwingine ni mzuri pia rais wetu, ili vile vile apate hamasa ya kuendelea kupanga zaidi. Tutakaposhirikiana serikali na chama, hapa tutakuwa tunaieleza ilani ya Chama cha Mapinduzi mapema sana kabla ya mwaka 25 tutakapokuja kuwaeleza wananchi. Tatu, kwa watendaji wenzangu wa serikalini, tuzingatie utendaji kazi unaoendana na falsafa ya kazi endelee ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kila mmoja kwa nafasi yake atekeleze wajibu wake kwa kuzingatia misingi ya utawala bora, haki za binadamu, uadilifu, uaminifu na uwajibikaji wenye matokeo chanya. Hili ni muhimu zaidi. Nne, kwa vyombo vya habari, najua wote mko hapa, endeleeni kubuni mikakati endelevu ya kuendelea kutangaza mafanikio ya serikali yenu na kuendelea kumtangaza rais wetu na mafanikio yake kwa maono yake, ili Watanzania waweze kuwa na imani huku wakiendelea kushiriki kwenye shughuli za ujenzi wa taifa letu kikamilifu. Na ya tano, ya mwisho, kwa mamlaka zote zinazohusika ziendelee kusimamia vyombo vya habari. Tunaamini hili halina mashaka, waziri imara yupo na anasimamia vizuri, tumpigie makofi. Tuendelee kuzingatia maadili na kujiepusha na uchapishaji wa taarifa na picha zinazochochea uvunjaji wa amani, lakini pia uvunjaji wa maadili, mila, desturi na utamaduni wetu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa mara ya kwanza vyombo vya habari pamoja na hali ngumu ya uchumi walionayo wamewekeza fedha, wametangaza mafanikio ya serikali ya awamu ya sita. Nimesimama kama waziri wenu kuwashukuru. I am proud kuwa waziri wenu. Asanteni sana kwa kazi nzuri mliofanya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, matokeo unayoyaona ya vyombo vya habari kufanya vizuri, la kwanza, sisi sekta ambazo nazisimamia, habari, mawasiliano na TEHAMA, sisi kazi yetu, ukisikia jina ni kama la wasemaji sana, lakini sisi hatusemi safari hii. Sisi tunatengeneza platform kwa mawaziri hawa na serikali yote kuja kusema. Ndio maana umeona tumekaa kimya, tumewatengenezea platform. Sisi tuko katikati ya serikali na wananchi, na nadhani kazi hiyo tumeifanya vizuri, kusimama katikati, kuhakikisha tunakuwa daraja, wananchi kusema na serikali yao, lakini na serikali kusema na wananchi wao. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kazi hii ya kusimamia na kuhakikisha vyombo vya habari vinakwenda vizuri, sekta ya mawasiliano inakwenda vizuri, ni maono na utashi wa kisiasa wa Rais Samia Suluhu Hassan. Na hapa nitatoa mfano mmoja very specific. Wakati fulani kwenye mitandao ya kijamii, baada ya Rais Samia kuapishwa, baada ya muda kidogo wa miezi kadhaa, akasema ruhusuni vyombo vya habari vifanye kazi, wapeni uhuru wao, fungulieni vilivyofungwa, badilisheni namna mnavyowasimamia, waleeni badala ya kuwachapa viboko. Na leo Clouds ni mfano wao, wakiitwa TCRA wanaenda kupewa kahawa na kushauriwa badala ya kupigwa fine. Wana uhuru mkubwa sana. Sasa siku moja, wakati fulani, watu fulani wakatokea kwenye mtandao, wachache, wakaanza kumwataki rais personal kabisa, yeye, familia, personal, kwa uongo sana. Watu wetu huku ndani wakaanza kusema, sasa waziri tunafanyaje? Mjadala ukawa tuchukue hatua tena kali, sasa kwa hawa au kwa platform nzima inayotumika kumshambulia kiongozi wetu. Wakati tukijadiliana, Mheshimiwa Waziri Mkuu, zile habari zikavuja zikamfikia mama. Mama akaniita, akaniambia, Nape, nimesikia mnajadiliana, lakini naomba nikukumbushe, nimetangaza 4 R's, moja wapo ni kuvumiliana. Akasema hata kama mnataka kufanya lolote, hakikisheni hamuingilii uhuru wa watu kujieleza.
Nimshukuru mama, na sisi kama Clouds tumeona wazi kabisa huwezi kuepuka kusema kwamba mama unatakiwa uwe karibu na uhakikishe yale anayokuhusia, anayokuongoza unaenda nayo. Kwa hiyo sisi tutakuwa tuna zawadi kubwa sana kwa mama, na nafikiria sasa hivi imeshasikika. Nikushukuru Nape kwa msimamizi mzuri. Kuna kitu ambacho sasa itakuwa ni zawadi kwa kina mama, ili wakina mama wawe na mouthpiece ya kuweza kutusaidia zaidi katika kutuongoza kwa kufungua kituo kinachoitwa Choice Malkia FM ambacho kiko hewani. Lakini nafikiria Mheshimiwa Waziri Mkuu utatupelekea salamu, kwa sababu tulisema tunasubiri akiwa tayari yeye mwenyewe ndio aseme lini. Na baada ya kusema hayo, kwa sababu niliambia nizungumze dakika moja, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kutokana na mwelekeo mkubwa wa Chama cha Mapinduzi pamoja na serikali yetu kwenye kilimo, mimi leo ningewaombea wafanyakazi wangu wa Clouds iwe wawe mfano mzuri katika kilimo, hasa katika BBT, waweze kupata shamba ingalau la eka 5,000 ili iwe mfano mzuri kwa Tanzania, waone ni nini kinachoweza kufanyika. Kwa sababu ukirudi nyuma, wakati sisi tunasoma, ukiitwa mkulima ni lazima iwe ngumi tu. Haiwezekani mtu akakuita mkulima inamaanisha amekushusha. Lakini ukikaa kiuhalisia, ukikaa uangalie swala la ukulima ni swala la utajiri ambao kiukweli inabidi turudishe kwa vijana wetu, tutengeneze mindsets zinazowezekana. Na kama ulivyoona Clouds wanaweza wakiamua kusema wabadilishe mindset za Watanzania kwamba kilimo iwe uti wa mgongo, iwe uti wa mgongo kweli kabisa kabisa.
Kwa mkoa wa Dar es Salaam tutahakikisha jambo la kwanza kwenda kusikiliza kero za wananchi, jambo la pili usimamizi wa miradi, jambo la tatu mapato, na jambo la nne kuimarisha huduma za kijamii kwa umma. Kazi hizi tutakwenda kuzifanya kama vile ambavyo mmekuwa mkituongoza. Niwapongeze kwa kazi nzuri wizara zote za kisekta ambazo mmekuwa mkifanya maonyesho hapa katika kipindi chote. Tumekuwa wote toka tumeanza kurasa 365 mpaka leo tunahitimisha. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wiki mbili zilizopita nilikuwa mkuu wa wilaya ya Ukerewe. Serikali imefanya kazi kubwa sana katika hizi wizara tatu ambazo leo ziko hapa. Kuna visiwa 38 kule Ukerewe, na wewe ulikuwepo, ulifika kuna visiwa mpaka Irugwa. Mheshimiwa Nape, kule kwenye visiwa 38 kuna visiwa 15 vinatumika kwa makazi ya kudumu. Kote kule anwani za makazi zimefika na kazi kubwa sana imefanyika kupitia wizara yako. Lakini pamoja na hayo, nitoe ushuhuda kwa ndugu zangu wa Tanzania. Kazi kubwa imefanyika kwenye sekta ya afya huko visiwani. Vipo visiwa ambavyo toka dunia inaumbwa havijawahi kupata vituo vya afya na zahanati, lakini ninavyozungumza hapa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kazi kubwa imefanyika kupitia serikali hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Leo Ukerewe, wilaya kama Ukerewe inapata hospitali kubwa yenye hadhi ya mkoa, hospitali ya rufaa yenye thamani ya bilioni 4. Tumeacha kila kitu kimekamilika, Na mkandarasi yuko site, kazi inaendelea kufanyika. Hii ni kazi kubwa sana. Amesema hapa Waziri Abdallah Ulega, Mheshimiwa Rais kwa wilaya tu ile ulilotoka pale amekabidhi vitendea kazi kwa maana ya boti 7 kwa kuwakopesha bila riba wavuvi ambao walikuwa hawana uwezo wa kupata boti hizo, lakini vizimba vikubwa vimepelekwa pale. Kwa hiyo tunakupongezeni sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, na wewe ulifika pale, kazi kubwa mmeifanya. Tunawashukuru sana sisi wasaidizi na wawakilishi wenu katika kipande hiki cha mkoa wa Dar es Salaam, tunawaahidi utumishi uliotukuka.